Zawadi kwa maana ya gift unapewa na Mungu kwa kadri ya mapenzi yake, yaani yeye apendavyo. Amen. Ziko zawadi ambazo unapewa baada ya kushinda. Kwa maneno mengine tunasema tuzo. It's just a reward. Mungu ama wanadamu wanakupa kama kukutuza. Sasa anachokisema Mungu kwa habari ya karama, anazitoa bila masharti, ni kwa kadri ya mapenzi yake. Amen. Haleluya. Nilisema kama ni Jumatano ama jana kwamba tunapojifunza lengo lake ufahamu huu ututoe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya makusudi ya Mungu. Mungu alipotuumba na akatuleta duniani, alituleta tukiwa na package ya karama. Kila aliyezaliwa amezaliwa akiwa na karama ndani yake. Yaani ukiwa na zawadi ya Mungu ndani yako, na Mungu akijua huyu ninayempeleka duniani kwa karama hii atanitumikia hivi, kwa karama hii ataishi hivi. Haleluya! Kwa hiyo kila mtu anapozaliwa ana karama. Ni karama katika fungu la kwanza nililokuambia inaitwa kipaji. Amen. Biblia inasema kuna karama za namna mbalimbali. Ile mbalimbali ni kategori za karama. Karama ya kwanza ambayo Mungu anampa kila mtu, anamjua hamjui, lakini karama hii amepewa kila mtu. Kipaji. Sema kipaji. Kipaji ni uwezo wa asili aliopewa mtu na Mungu ili ayatende mapenzi ya Mungu, ili kipaji hicho kimpe kula, kimpe kipato. Amen. Haleluya. Kilichomsaidia Yakobo akiwa kwa Laban, amekimbia kutoka kwa baba yake na mama yake kwa sababu ya hasira ya kaka yake, lakini kula alikokwenda kwa sababu ya kipaji cha kufuga, Mungu alimpa na hata akapata mahari. Haleluya. Sasa vipaji viko vya aina nyingi. Vipaji vya kupika, vipaji vya kucheza mpira, vipaji vya kusuka, vipaji vya kufundisha, vipaji vya kuona, yani vipaji ni vya aina mbalimbali. Hivi vipaji vyote ni vya Mungu. Hata ambao hawajamjua Kristo ni watu wa Mungu. Walipozaliwa walizaliwa na karama. Ndipo Mungu anasema karama zake hazina majuto, yaani hawezi kuzitengua kwenye maisha ya mtu. Anapokuwa amempa mtu, amempa. Amen. Hallelujah. Sasa wewe unayo karama, unacho kipaji, kitumie hicho kipaji. Kama ulikuwa ukijui, ndio maana ya haya maombi, kumwomba Mungu ili ukijue kipaji chako. Na ukishakijua kipaji, tulijifunza jana, uanze kukichochea. Tukasema namna ya kuchochea kipaji ni kuanza kukikuza, nurture. Uanze kukikuza. Unakikuzaje? Hata kwa kusoma. Shule zimewekwa ili kunoa vipaji tulivyo navyo viweze kuendana na mazingira yaliyopo sasa. Amen. Nimesema amen.
Mtu anaweza akawa na kipaji, ni kweli kipaji cha kupika, pika vizuri sana, lakini sasa shule zimewekwa, ujue unapopika, unapochanganya chakula, uchanganye chakula ambacho kinaelekeana. Maana mapishi ya siku hizi, ukiingia kwenye mgahawa, watu wanapika vyovyote vile, ili mradi vyote ni vyakula. Unajua kupika, lakini ujue kupika namna ambavyo chakula kila mtu kitamsaidia katika mwili. Haleluya, haleluya. Ujue kusuka, lakini kusuka kule kuwe kuna manufaa. Watu wanaumwa vichwa, asili yake hawajui imetoka wapi, kumbe ni msuko, namna nywele zinavyovutwa. Nimejuaje? Tunawaombea watu. Na jana nikufundisha juu ya karama, lile fungu la karama za ufunuo, kipaji ulicho nacho. Paulo akamwambia Timotheo, chochea kipaji ambacho Mungu amekupa, karama ambayo Mungu amekupa uichochee. Unaichocheaje? Kwa kuikuza ama kwa kusoma. Kama sio shule, kuna waliofanya vizuri kama wewe unavyofanya. Tafuta vitabu vinavyohusiana na kipaji ulichonacho ukinoe. Utendaji wako hautakuwa sawa na mtu, hata kama amesoma anafanya kile unachofanya wewe, utakuwa zaidi, kwa sababu ulipewa na Mungu moja kwa moja. Amen. Sasa faida kwa watu tuliookoka, tunapokuwa tumekuja kwa Kristo, anatuongezea zile karama za fungu la pili, zile karama tisa. Karama tisa zile si tu kwa ajili ya kuzitendea kazi kanisani, ni pamoja na kwenye maisha yetu ya kila siku. Unahitaji kupambanua roho. Amen. Haleluya. Unakutana na watu uko kwenye duka lako ukiwa rohoni, kwa sababu karama hizi Mungu ameziweka ndani. Unakuta kwa mtu mwingine ameikuza, anataka wasaidie watu wengi zaidi, lakini kimsingi karibu kila mtu ulipokirimiwa, ulipopewa Roho Mtakatifu alikuja na package ya zile karama. Kwa hiyo tukajifunza fungu la pili la karama. Naweka mkazo kwenye fungu la kwanza, kwa sababu haitoshi kufunga na kuomba tukamaliza maombi ukabaki kuwa vile vile. Haitoshi na wala haimpendezi Mungu. Amen. Noa karama yako, noa kipaji chako, na kadri unavyokinoa, kadri kinavyoanza kuonekana, ndivyo utakavyo attract watu kwa ajili ya kukitumia, ndivyo kitakavyovutia na ndivyo kitakupa wewe kushine. Haleluya. Utafikia malango mengine yaliyofungwa kwa sababu ya karama yako. Hodhi yako itapanuka, uwezo wako utapanuka, utaanza kuingia mpaka mahali ambako sasa hakuingiliki. Tunadhani ni mahali kunakowahusu watu fulani tu. Kadri unavyopanua kipawa chako, utakutana na watu ambao wanafahamu vipawa, watakuweka mahali ambapo watakiendeleza. Haleluya! Nimesema haleluya, kwa sababu hata kama tunataka hela kwa kufanya biashara, tunatakiwa tujue sera za nchi. Kuna mambo ya kujua. Mimi ni mahiri, nina karama, kipaji cha kukimbia. Sasa kile kipaji cha kukimbia, kwenye serikali yetu kuna wizara ya michezo. Amen. Sasa kwenye kusoma soma kwako, na kutafuta tafuta kwako, utajua aha, wizara ya michezo Kumbe huwa ina sera ya kuwawezesha wakimbiaji. Unajua kuna mambo ambayo imefika mahali kanisa ama mtu mmoja mmoja tunaishi kana kwamba hayatuhusu kabisa. Leo tuna vijana wanasoma wanamaliza chuo, tuko nao makanisani, lakini habari ya mambo ya vijana yanayoendelea serikalini hawajui. Na sisi tungetazamia kijana uliyesoma, mama uliyesoma, kaka uliyesoma na uko kanisani, wewe uwe ni bridge, uwe ni daraja la kutuunganisha sisi ambao kweli shule hatukusoma, lakini Mungu alitupa kipaji. Basi ile shule imekupa macho mengine ya kuona kule serikalini kunaendeleaje. Nimepewa kipaji cha biashara, siwezi kujua kuna mambo ya BRELA, kuna mambo ya NeST, ya kutengeneza, ya kuomba zabuni, lakini wewe uliyesoma basi umepewa jicho la pili. Tutumie nafasi hiyo kunoa vipaji. Amen. Hera ipo serikalini. Mungu anatuletea haya ili tuvuke kwenye viwango vidogo ambavyo tumeviishi, twende kwenye viwango vikubwa. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Sema ninacho kipaji. Ninacho kipaji. Na kwa neema ya Mungu kitakuwa, kitang'aa, kitagusa wengi. Haleluya. Zipo sera za nchi ambazo zimewekwa kutufeva watakatifu. Wizara ya biashara ina mambo makubwa tu mengi mazuri kwa ajili ya watakatifu. Wizara ya ustawi wa jamii ina mambo makubwa mengi tu kwa ajili ya watakatifu. Haleluya. Kwenye kila kipaji ulichopewa kuna wizara yake. Ukienda kwenye halmashauri kuna fungu kabisa la vijana. Fungu la fedha kwa ajili ya maendeleo ya vijana. Lakini unakuta watakatifu, wakati sizungumzi kukulaumu, ndio maana somo limekuja kutufungua. Unakuta tunashughulika na cheap business. Lakini ni dhana ambayo iko ndani kana kwamba haya mambo hayatuhusu sana, yanatuhusu sana sisi, ndio ya kwetu. Amen. Nimesema haleluya. Sasa fungu la pili tuliona baada ya kuwa umemfahamu Kristo na unamtumikia Mungu, ameweka karama 9, zipo kwenye mafungu matatu. Fungu la kwanza, karama za semi. Karama za semi, kuna karama ya unabii ambayo inatofautishwa na kile tutajifunza sasa hivi kama ofisi ya nabii. Kwenye fungu la karama za semi kuna karama za aina za lugha na karama ya kutafasiri lugha. Fungu la tatu, karama za ufunuo. Kwenye karama za ufunuo kuna karama maalum ya kupambanua roho, karama ya neno la hekima na karama ya neno la maarifa. Mungu ameziweka hizi kwa watakatifu ili kutusaidia, kwa sababu ulimwengu unaongozwa na shetani na shetani ana makuhani wake. Leo kuna vurugu nyingi mpaka mtu anapookoka anawaza sasa niende wapi? Maana ukifungulia redio yale matangazo tu ya kwamba njoni Jumapili itakuwa ni maalum ya kukanyaga mafuta, njoni Jumapili, njoo na kucha na vituko vya namna hiyo. Sasa inafika mahali mpaka watu wanachanganyikiwa, yani ni mahali sahihi ni wapi sasa? Mungu ameweka karama ili tuweze kupambanua. Amen. Na fungu la tatu ni la karama za nguvu. Sema karama za nguvu. Karama za nguvu. Karama za nguvu. Kwenye fungu hilo kuna karama ya matendo ya miujiza. Matendo ya miujiza ni zaidi ya ishara, ni zaidi ya maajabu. Kwenye fungu hilo kuna karama za uponyaji.
Karama za kuponya magonjwa. Biblia inasema na karama za kuponya kwa sababu ziko nyingi. Kwenye mwili wa Kristo unakuta mtu amepewa karama, yeye anashughulika na magonjwa ya aina fulani. Ni karama, unakuta anashughulika na magonjwa ya aina fulani. Hayo Mungu amempaka mafuta kwa ajili ya kushughulika nayo. Ukimpelekea tatizo jingine, hata kama ni ugonjwa, hawezi kulishughulikia kwa sababu sio karama yake. Kwenye hilo fungu kuna karama ya imani. Karama ya imani ipo kwenye fungu la karama za nguvu. Karama ya imani. Karama ya imani ni uwezo wa Mungu kumtumia mtu kufanya mambo makubwa kwa imani. Unaweza kukuta kanisa limekwama kwenye jambo fulani, lakini akiwekwa mtu mwenye karama ya imani, mnavuka. Amen. Na kuna wakati mtu anaweza akawa anapita kwenye kipindi kigumu, Mungu akamvuvia hiyo karama. Inaitwa pia ni karama ya kung'oa milima. Karama ya imani ya kung'oa milima. Amen. Sasa hizi karama, umeokoka kutoka kwenye ile karama ya kwanza ya kipaji, zinakusaidia kama vifaa vya kutumia. Karama ya tatu, vipawa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 7. Nimezungumza hayo kufanya recap ili ambaye hatukuanza naye basi upate kujua tulikotokea na kule tunakoelekea. Kwenye lugha ya Kiingereza na hata ya Kiswahili, matumizi ya neno karama na vipawa limechanganywa changanywa sana. Waefeso sura ya 4 imeandikwa. Tasoma maandiko haya kama ilivyoandikwa kwa urefu. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Sema wito wenu mlioitiwa. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipawa, ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Sema na mimi, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Ehe. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Therefore he says, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gifts to men. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini? Kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mawingu, kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Sema, ili avijaze vitu vyote. Mstari wa 11, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yaani Kristo. Amen. Sura hii sasa inatufundisha fungu la tatu la karama kama vipawa. Vipawa ni karama za kihuduma, na hizi zimepambanuliwa kuwa ni huduma tano katika mwili wa Kristo. Zinaitwa ofisi tano za huduma, kukiweko mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Amen. Hawa Mungu amewaweka katika kanisa ili kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ujengwe, sisi tuweze kuimarishwa hata tuufikie utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo aliposema karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake, tunapoitwa na Mungu. Sasa somo la wito nalo ni pana kweli. Wito mkuu wa kwanza ni wokovu. Wito mkuu wa kwanza ni wokovu, kwamba tulipookoka ni Mungu alituita. Tunapokuwa tumeitwa ndani ya wokovu, kuna wito maalum wa kukabidhiwa kazi ya kufanya, kazi ya huduma. Hii haiondoi ya kwamba kwa mtu aliyeokoka uwezo huu wa kihuduma uko ndani yake, lakini Mungu anapomwita mtu anampa kazi maalum ya kufungua makanisa kama mtume, kuanzisha kazi ya kunena mambo yajayo, mambo ya siri yajayo kwa ajili ya kulisaidia kanisa na hata kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa ajili ya kusaidia nchi. Nabii ya mwenye jukumu la kuzunguka huku na kule akipeleka habari njema, akitangaza habari njema za ufalme wa Kristo, akiwaambia watu habari za wokovu, mwinjilisti. Na mwinjilisti anapokuwa amewaleta watu kwa Yesu, inakuja zamu ya mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kuwachunga na kuwalea watu. Mchungaji anapochunga na kuwalea watu, mara nyingi kazi ya mchungaji huwa inaambatana na huduma ya ualimu. Anachunga na kufundisha. Akamwambia Petro, je, wanipenda? Akasema naam, nakupenda. Petro, Simoni, wanipenda? Naam, nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Haleluya. Kwa hiyo tunaziona hizo huduma ni za muhimu sana katika mwili wa Kristo. Baada ya mtu kuwa ameokolewa, anapaswa kuwa chini ya mchungaji. Anapaswa kuwa chini ya mchungaji. Anapaswa kuwa chini ya mchungaji. Mchungaji ana kipawa cha kuchunga. Watu wakikosa mchungaji wanalaluliwa na simba, wanakamatwa na mbwa mwitu. Mchungaji ni wa muhimu sana, hata kama unajua kuomba asubuhi mpaka jioni, lakini mchungaji ni wa muhimu sana. Amen. Amen. Mchungaji ni wa muhimu sana. Biblia inasema Yesu akawaona akasema, naona kondoo waliotawanyika hawana mchungaji. Kwa hiyo kondoo wakikosa mchungaji wanatawanyika, lakini mchungaji amewekwa ili kulea, ili kutunza. Kuna mambo unaweza kadhani unayaweza, huwezi. Yaani huwezi peke yako, unahitaji mchungaji. Kuna mambo yanaweza kukufika hapa, wewe unahangaika sana, lakini mchungaji akikusemea neno yanafunguka. Ni kwa sababu amepewa dhamana ya kuchunga na kulea. Amen. Haleluya. Sasa ni muhimu kuwa na mchungaji mmoja, usiwe na wachungaji wengi.
Kuna watu tuna wachungaji wa kwenye television. Yaani kusikiliza mahubiri kwenye television sio vibaya. Ni vizuri kwa maana ya kujifunza. Lakini unapaswa kuwa na baba yako wa kiroho, mchungaji wako anayejua la mchana, la usiku, la aje, la kwako. Kuna watu tuna mambo ya asiri na yanatutesa na mchungaji hajui. Mambo ya asiri na unateseka nayo na mchungaji hajui. Na mara nyingi mambo haya ya siri ambayo yanamtesa mtu na hafunguki kwa mchungaji huwa ni shida. Ni shida ambayo huwa inapelekea watu wengine wanaanguka kiroho. Mambo yanapokuzidi sana, unapaswa kufanya kitu kinaitwa emotion ventilation. Nakwenda kwa mchungaji. Mchungaji, kwa kweli nimeomba, lakini kuna hili sielewi. Unakaa naye, unajifunua, unatema nyongo. Yeye anapokusikiliza kuna vitu Mungu anamwambia, na akiomba unafunguliwa. Kuna namna ya watu kutokufunguliwa kutoka kwenye udhaifu walio nao kwa sababu wana mambo ya siri yaliyojificha, wanaumia nayo wao. Na wengine wanakuwa na wachungaji wa bandia. Kuna wachungaji wanne. Kuna mchungaji wa Songea, kuna mchungaji wa Iringa, kuna mchungaji wa Sumbawanga. Uwe na mchungaji mmoja. Kwenye maandiko matakatifu Biblia inaonya msiwe na walimu wengi, maana walimu wengi wamekwisha kuwapo duniani. Kwa nini? Kwa sababu kama hupati chakula ambacho ni balanced, Mungu anapompa mchungaji chakula kwa ajili ya watu wake anakuwa anatufahamu. Haleluya. Unaweza ukakutana na ufunuo ukakupasua kwa kusikiliza mafundisho ya huko. Kwanza unakuchanganya. Wengine wanafanya maombi ya kufunga na kuomba na watu wa kwenye television. Yaani sisi tunatangaza hapa tufunge na kuomba siku 3. Yeye anasema nimemaliza siku 30 juzi tu. Za wapi rafiki yangu? Mbona sisi ndio tunataka tuanze? Nimemaliza siku 30 na mchungaji wangu kwenye television. Sawa. Yaani sizungumzi haya kukufunga kwamba unakuwa kama mfungwa sana, lakini Mungu ni wa utaratibu. Amen. Sasa unajisikiaje mchungaji baba anatangaza, njooni tufunge na kuomba, tutakuwa na maombi ya siku 3, alafu wewe hauji. Na hauji si kwa sababu ni mzembe, hauji kwa sababu umemaliza 3 kavu za sadaka ya kujimaliza. Sana, nikiunganisha tena na hapa si mzigo mwingine. Sasa baba yako ndiye anakutaka uombe. Sema mchungaji ni wa muhimu sana, na unapaswa kuwa na mchungaji mmoja. Amen. Amen. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi sura ya 12. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Na hapa mchungaji wetu baba yetu ni Daktari Eric Shaw. Amepakwa mafuta kwa ajili yetu. Nilikuwa nawaambia vijana kwenye kipindi chao cha mkesha, ukishindikana kuchungwa na baba wa aina yetu, basi umeshindikana sana. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 imeandikwa, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, Mwenye kurehemu kwa furaha. Amen. Hapa anataja karama. Nitangulia kukuambia ya kwamba karama zipo za namna mbalimbali. Sasa hapa amezitaja kwa ujumla. Hapa ametaja mpaka zile karama za Roho. Ametaja mpaka zile karama ambazo nyingine ni za asili. Karama ya kuonya, to exhort. Fungua pia pamoja mimi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 7. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Soma na mimi mstari huu. Ila nipendalo ni kwamba watu wote wawe kama mimi nilivyo, walakini kila mtu ana karama yake mwenyewe itokayo kwa Mungu, huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo unayo karama. Amen. Yaani kila aliyezaliwa ana karama. Tumeona kuna karama za aina mbalimbali. Una karama, fungu la kwanza unayo. Na unapookoka umejazwa Roho Mtakatifu, Mungu anakupa karama. Karama hizi huwa zinaendelea kukua kadri tunavyomtumikia Mungu. Wakorinto wa kwanza sura 12 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja na una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Amen. Nimeyasoma maandiko haya kuonyesha namna ambavyo Mungu ameweka karama mbalimbali katika mwili wa Kristo. Hapa zimeandikwa kwa ujumla, jana tuliziona kwa kuzichambua. Amina. Wa Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Imeandikwa, usiache kuitumia karama ile iliyoko ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Usiache kuitumia karama ile iliyoko ndani yako. Amen. Haleluya. Nimesema haleluya. Usiache kuitumia ile karama iliyoko ndani yako. Paulo anamwambia Timotheo, Hapa alikuwa anazungumza juu ya karama kama kipawa ambacho nilikwambia jana kwamba karama za Roho namna vinavyotolewa, Mungu anaweza akakutokea akakupa moja kwa moja, lakini Mungu anaweza akamtumia mchungaji wako. Mchungaji ana macho, anaweza akaona kile kipaji ulicho nacho na karama ya rohoni unayohitaji, kwa hiyo akakuwekea mikono, tunaita impartation. Anakuwekea mikono kupokea karama itakayosaidia utendaji wa ile karama ya kipaji. Amen. Sasa Paulo anamwambia Timotheo, usiache kutumia karama iliyoko ndani yako. Na Mungu anasema kwetu leo, usiache kutumia karama iliyoko ndani yako. Karama ya fungu la kwanza kama kipaji na karama za Roho Mtakatifu ambazo Mungu amekupa. Kwa nini usiache kutumia karama iliyoko ndani yako? Ufanisi kwenye maisha yetu imegundulika hata katika elimu ya kawaida, wanaofanikiwa sana ni wale waliogundua kipaji chao mapema. Ni radhi. Samahani, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 6, sura ya kwanza mstari wa 6, sura ya kwanza mstari wa 6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Paulo alikuwa anazungumzia karama ya huduma ambayo Timotheo aliipata kwa kuwekewa mikono. Lakini wajibu wa kuchochea karama kama ambavyo tumeendelea kujifunza ni wa muhimu sana. Kuchochea karama ni kunoa kipaji ulichopewa. Kuchochea karama ni kujifunza kuhusiana na kile Mungu alichokupa kwa mapana yake. Amen. Narudia tena, wewe ni mfugaji kama kipaji na uwezo ambao Mungu amekupa. Jifunze zaidi. Jifunze kwa waliokutangulia ili ufanye vizuri zaidi. Ujue masoko. Kwa habari ya karama za rohoni tunazichochea kwa kusoma neno la Mungu na kwa kuomba muda mrefu. Sema kuomba muda mrefu. Sema kuomba muda mrefu. Sasa kuomba muda mrefu kutoka asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi, kwa lugha yetu ya kawaida, of course inachoka. Kwa sababu utaomba mpaka misamiati ya kuzungumza inaisha. Lakini unapoomba katika Roho Mtakatifu uchoki. Isikupe shida kwamba mbona ninavyovizungumza havieleweki. Mimi mwenyewe sivielewi, huelewi wewe, lakini Mungu anaelewa. Wewe unakuwa unazungumza kama vitu ambavyo havieleweki, lakini Mungu anaelewa sana. Na maombi ya namna hii huwa yanatia nguvu hata mwili. Naomba ukiwa umekaa, umechoka, piga magoti, umechoka, unasimama, unatembea. Kutoka hapo roho imekuwa refreshed. Roho imeburudishwa, roho imeimarishwa. Wakati mwingine tunapoomba katika roho tunatoa komandi kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unaagiza malaika, shughulikia yule. Malaika kamata huyu. Malaika wamechelewesha kile, nenda kavushe. Amen. Unashangaa mbona mambo yangu yananinyokea sana, lakini ni kwa sababu kadri unavyoomba unauathiri ulimwengu wa roho. Baba huwa anasema ukishinda rohoni huku mwilini ni kama kumsukuma mlevi.
Fungua kitabu cha Warumi sura ya 11 mstari wa 29. Warumi 11:29 ni mstari ambao umezoeleka sasa tangu tumeanza kujifunza kutoka katika huo. Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Karama za Mungu alizokupa Mungu hazibadiliki wala haziwezi kubadilishwa wala kutenguliwa. Kiimo tu, karama imo. Kama imezuiliwa na mazingira, unapoomba inafunguliwa. Namfahamu mtu mmoja, tunamfahamu wote, anaitwa Paulo. Paulo kwenye maisha yake kabla hajamjua Mungu, Mungu alikuwa amempa karama ya utume, uwezo wa kuandika vitabu, uwezo wa kuwahudumia watu, lakini karama ile ilikuwa imefungwa. Alipookoka Paulo, Mungu alitumia alichokuwa amempa tayari kukinoa ili kiufai mwili wa Kristo. Paulo hakuanza tu kuandika vitabu baada ya kuwa amemfahamu Yesu. Uwezo wa kuandika kama profesa alikuwa nao. Uwezo wa kuzunguka huku na huku kwa bidii zote, ile ziri ya kufanya mambo bila kuchoka ilikuweko ndani yake. Lakini alipookoka, Mungu akamtia mafuta na akamfundisha mambo mengi sana kwa habari ya ufunuo wa Agano Jipya kuliko hata mitume wengine. Paulo ni miongoni mwa watumishi wa Mungu mitume ambao wameandika vitabu vingi kuliko wengine. Zaidi ya 3 ya 4 ya vitabu kwenye Agano Jipya ameandika Paulo. Amen. Sasa ndani yako kipo kitu, kuna kipaji, kuna kipaji cha kusimulia, kuna kipaji cha kuandika, kuna kipaji cha uongozi. Amen. Haleluya. Haleluya. Sema ndani yangu ipo karama. Ni karama ya Mungu, haitatenguliwa, haitaondolewa katika jina la Yesu. Bwana akupe neema kuchochea karama uliopewa. Bwana akupe neema kuitumia karama uliopewa. Na kwa mlengo wa maombi haya, karama fungu la kwanza zifufuke kwa jina la Yesu, ili katika hizo Bwana akupe unachokihitaji. Ni kweli kwamba umesoma, lakini kama kupitia vyeti haujatoboa, tunageuka upande wa pili, tunaangalia Bwana, uliponishusha kutoka mbinguni ulinishusha nikiwa na nini? Utumie kile ambacho Mungu alikushusha nacho kwa ajili ya kukupa kula, kwa ajili ya kukupa ustawi. Haleluya! Simama mahali ulipo. Tutakwenda kumwomba Mungu kuchochea karama ambazo ametupa. Tutamwomba Mungu kwa uwezo wa kutumia karama zilizoko ndani yetu. Amen. Nimezungumza kidogo kwa mapana kwa habari ya kuchochea. Nimekwambia hivi, karama ulio nayo kwenye ulimwengu huu tunaoishi imeungamanishwa na wizara mbalimbali. Kama wewe ni mkimbiaji, kuna wizara ya michezo. Kadri karama inavyonolewa, itashaini. Itafika mahali itagusa hata mifumo na sera za nchi zilizopo, itakupa pesa. Lakini pia sisi tuliosoma, Mungu atusaidie, kwa sababu tuna jicho jingine la usomi kuona kwenye mifumo hiyo kuna nini ya vitu vinavyotuhusu.
Amen. Sema: Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu, ni Mungu wa haki. Karama zako hazina majuto wala wito wako. Umeniita ukanitukuza ili nikutumikie, kwa maana imeandikwa, wale uliowajua tangu asili uliwaita, na wale uliowaita uliwatukuza. Katika jina la Yesu, kile ulichoweka ndani yangu kilichoshuka kutoka juu kwako wewe Baba wa mianga hakitabadilika wala hakitageuka katika jina la Yesu. Ikiweko namna ama mazingira yaliyotumika kuifunika karama iliyoko ndani yangu, ninayaondoa mazingira hayo, nayabatilisha mazingira hayo katika jina la Yesu. Mambo ya siri yaliyoko ndani yangu yaliyofanya vipawa na karama zising'ae, zisichipue, leo naomba uyaondoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mambo ya siri katika roho yangu yanayoninyima kibali machoni pako na yaondoa, kwa maana imeandikwa, karibu vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo damu kumwagika hakuna ondoleo. Naitumia damu ya Yesu kuondoa uhalali uliotumika na shetani kunigandamiza, uhalali wa kisheria nipa mwalimu, ili Jehova nikamilishwe, niyaishi maisha katika wito ulioniitia, maana wito wako hauna majuto. Sitajuta kwamba uliniita, sitajuta kwamba uliniita, sitatahayarika kwamba nimekujua wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niliyotangulia kuyajua yakawa kikwazo cha moyo wangu kumiminwa machoni pako, na yaondoa mafundisho manyonge, na yaondoa kwa jina la Yesu. Leo nimeutoa mwili wangu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kukupendeza wewe. Tena nimekubali kugeuzwa nia yangu ili nipate kujua mapenzi yako yaliyo mema, ya kukupendeza na ukamilifu. Katika jina la Yesu ninavaa kinywa cha mamlaka katika jina la Yesu. Jambo lolote, namna yoyote, sura yoyote, mji wowote uliozuia kipawa changu kisiinuke, natengua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ni elimu niliyopata ikaweka kikwazo cha elimu cha kipaji changu, cha karama yangu, ninatengua kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila atakayeliitia jina la Bwana hata tahayarika, kwa maana wewe ni mwenye utajiri kwao wakuitao. Imeandikwa, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Katika jina la Yesu ninaliitia jina lako Jehova, Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Mkadeshi, Elishadai, Adonai, kwa jina la Yesu nitokee tena, niimarishe tena kwa jina la Yesu Kristo. Naomba sasa, naomba sasa bidii ya kuomba, kuchochea karama yangu. Hebu anza kuomba, chochea karama, chochea karama. Mwambie Jehova, ni wewe uliyeniita, Ni wewe uliyenipaka mafuta, ni wewe uliyenijaza vyote katika jina la Yesu. Rikaposa takaparabakoria hindu hinima kapa rete kapasitititi yanduna makatataya. Uwezo wa kuona, uwezo wa kusikia, uwezo wa kushika, uwezo wa kutembea, kile kipaji na ile karama za rohoni ulizoweka ndani yangu, neno la maarifa rikaposa tatatata rikamando makatataya, neno la hekima, uwezo wa kupambanua roho ribraka matatata lesaka kakarabakoria. Kwa kuwa neno lako umelipanda ndani yako, neno lako lina nguvu, neno lako li hai, neno lako ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Ninaagiza kwa nguvu na uweza wa neno lako, kila kilichosimama kama kikwazo katika roho na kiondoa kwa jina la Yesu. Zile taswira za watu ninazoziona katika akili zikinisemesha ya kwamba hutapenya, ya kwamba hutapenya, ya kwamba hutafanikiwa, ninaziondoa kwa jina la Yesu. Yandohini makapa ledake takasai hezadoka patatata, yale maneno yaliyonenwa na yule mwalimu wa siku ya kwanza nilipokuwa darasa la kwanza na darasa la pili na darasa la tatu, yule mwalimu wa kukatisha tamaa aliposimama mbele yangu akanena maneno makuu na kuniona mimi ni mnyonge, sifai tena, kwa damu ya Yesu Kristo. Rondo makatatata eliando na makatatata ribara makatatata yendo na makatataya rikaposata rete kapatatata. Nilipokwenda sekondari nikakutana na yule mtu rikamondo makatataya, aliponishika mkono akaondoka na kile ulichoweka ndani yangu kwa jina la Yesu nakitaka leo. Ribroka mataya hezado kapatata eliando na makapa yando na makatatata. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa zaidi ya kuomba kwa bidii. Ikiwa huna misamiati ya kuomba machoni pa Bwana, achia ndimi zako hewani. Irama kopa erando na makatataya ezado kapatata eliando na makapa irado kaposete lida broka mantaya ezado kapa yado tata ritata reta kakakarabakoria eliando na makatatata. Kwa habari ya karama sipendi mkose kufahamu inaka idabroka mataya indoromo koriando indo na makapapa redoka pasai ezakoriando na makataya idabroka matatata rikoposa karabando melate kapasai irado kapatititi litaparabakoria loriando na makaposa idakaponta tata irando na makatata yatoka pasai esakarabakanda irando makapasetititi lidroka pasita irado kapataya inda makatata litaparabakoria. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeye alianzisha kazi ndani yangu ataikamilisha. Alianzisha vipawa ndani yangu atavikamilisha. La broka masai eza kotoka tatata eliando na makataya idaposa tapa yendo na makataya itakapaseta eliando na makatataya idakoposa tata rekapasetititi.
Shanarabas.
Kila marufuku iliyoandikwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba sitavuka, ninavuka leo. Kila marufuku iliyochorwa kwenye ulimwengu wa roho ninaiondoa kwa damu ya Yesu. Ya roka pasai ezatoka patatata indo na makatatata yando na makatataya idakaposa kakarabakoria eliando na makapaseta iratoka pasai iratoka pateta eliando na makataya ezatoka patata eliakoposo ntuna makapaya indo na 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 marando na makataya isatoka pasete litapaparabakoria yando na makatataya edakaposa tata irando na makatataya esakakakarabakoria yando na makatataya edakaposa tatata. Ninakuunganisha, na kuunganisha na menta, na kuunganisha na mwalimu, na kuunganisha na mchungaji. Leo na kuunganisha, na kuunganisha, na kuunganisha naye. Natengeneza network ya toka patatata ya kukuza kipaji chako. Natengeneza network ya toka paseteta ya watu sahihi ya roka pasata eliando na makataya idoka pasatata yando hina makataya adoporo makatata adoria makantaya indo ina na makapesa esate kapatata eliando na makataya edabroka masai azoroma katata eliatoka patai aitoke pasonta meriateka pasita iraka Kapa eliando na makataya entona makatatata erado kapatatata lesa kakarabakoria. Yeye hawahi wala hachelewi. Ya roka pasata endo na makapa erado kapaseta erato kapatatata yando na makatataya. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ya riarama katatata. Walioshindana na kipawa chako, walioshindana na karama yako, walioshindana na ule uweza uliowekwa ndani yako, ninawafuata kwa namna ya rohoni mahali walipo, na kamata moja na kamata mkubwa wao kwa jina la Yesu Kristo. Utakapasita iliando na makatatata irado kaposata yando na makatataya irade kapantaya endolilibakoria eliarioro makantaya ezando kapatatata irado kapasetata eliado kapasetete iraida kapatatata irapoposatata rabakoria. Visima vya mito ya maji yaliyo hai vilivyofikiwa na Wafilisti ninavifukua. Irakapasa chemichemi ya uzima, chemichemi ya maji yaliyo hai ninaifukua kwa damu ya Yesu ya kuposa esatakatatata yando na makatataya. Ndani yako itoke mito, mito ya furaha, mito ya amani, mito ya utu wema, mito ya fadhili, mito ya nguvu. Irakapasatata eliando na makatataya esakakarabakoria. Imeandikwa, laiti ungalijua mito ya furaha, mito ya amani. Irakapasata eliando na makataya. Ninaagiza mito ya furaha, ninaagiza mito ya amani, ninaagiza mito ya haki ya kuposa esatakapa eliando na makatatata irada kapasita eliando na makaposa aidaite pasti kantaya edaprokamanto irade katatata eliado kapataya esakarabakanda eliando na makatata irate katata irate katata eliando na makaposa ekate katataya endolilibakoriando imando na makatataya ezakoriando na makataya edabroka makatatata. Wote walikuwa mahali pamoja yando na makatataya esakakakarabakoria, ukawatokea uvumi yando na makatataya, upepo wendao kasi yando hini makatatata esakakarabakoria, zikawatokea ndimi zilizogawanyika, ndimi za moto yando hini makaposa ezakatakatata, wakaanza kunena kadri Roho alivyowajalia. Ndipo ujasiri wa Petro ukaonekana yando hini makaposa yando makatatata eliando na makatataya erakapaseta eliando na makapa eliando na makaposa edaitatesa ria makapa eliando makatatata eratoka pasenta erateka patai aideka pasenta itatata eliando na makataya esakakarabakoria. Uwezo uliofichika, karama zilizofichika nena zifichua yani makaposa esakakarabakoria rikaposa taraba. Utasema neno nalo litathibitika. Rikaposata rendo na makatataya ezakoriando na makataya edaketa sata erakapasa aidikantela lidateta kapaya itaposo torobababa eliando na makaposa edabirikantea endoria la makapa irateka tetete idaitakapasa alende kapata iratokapaseta yando na makaposa litakapaseta yondo na makataya yondo na makatata irateka pasete litaparabakanda yondo na makaposa ikaposa karababa eliando na makataya endor na makaposa esakakaka letatatata yondo na makataya endor na makaposa ikaparabakoria oriando na makataya endarama kaposa itatatarabababababa eliando na makapa erando na makatatata. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Iramakapapapa endo na makatatata iratokapasitititi. Na kila silaha iliyofanyika juu yako yando ina makaposa esakakakaka eliando na makataya itakariara makapa endo na makatatata eliadokapasa endo na makatataya. Kila silaha ya kukukwamisha iliyofanyika haitafanikiwa, na kila ulimi rikoposa tatata, ikiwa ni ulimi wa bosi wako umeinuka kinyume chako hautafanikiwa. Ulimi wa jirani yako ulioinuka kinyume chako hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Zile kumbukumbu za kushindwa ninaziondoa kwa jina la Yesu. Wosatakapa indurna makataya anduruma kapasa ikapaliandura babababa indurna makataya indurna makaposa ikaperimando mirande nananama eliando na Katataya edabroka masa ezakoriando na makapa etekeremando emando rama kaposa edaitakapasetete ekaporoma kantaya endulili makaposa edate katatata eliando na makapasa azairia ramakapa erato kapaseta erate katatata eliando na makaposa ekaposa talabababa erindo na makataya endori ramakaposa etate tata lindo na makatataya ezakoriando na makata erate katatata erade katatata erakoposa talababababababa indulili bakoria eliando na makatataya. Ninaimarisha magoti, magoti yaliyolegea, ninaimarisha mikono, mikono iliyolegea. Kwa maana imeandikwa, yaimarisheni magoti na mikono iliyolegea. Naimarisha magoti, naimarisha mikono iliyolegea kwa jina la Yesu Kristo. Rika pasatata, imarika sasa, imarika sasa, imarika sasa, imarika sasa. Yondo na makatata, rika pasatata, mafuta ya kuomba, mafuta ya kuomba, uwezo wa kuomba. Yetakapasa esakaramanda baba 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 eliando na makataya etakapasatata eliando na makataya edaketapasa idakatatata ekapaseta eliando na makataya ekaposatapa endo na makatata ledakapasa ezakoriando na makataya ederia ramakapa endo na makatata esakakakarabakoria eliando na makaposa edaitakatata. Wakamwendea wakamuuliza, e Bwana, ni wakati huu unaporudishia Israeli ufalme. Ribasa tata endo na makatatata, ufalme unarudishwa kwako. Yatoka pasa ezakakakarabakoria, maana Bwana ameona vema kukupa wewe zile siri za ufalme. Yariaramakatata ezakakakarabakoria, ulijiona kama kundi dogo lidakaposa tatata, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini Bwana anakuinua tena, anakusimamisha tena, anakuimarisha tena. Yaraka pasa induruma kapasa tata induruna makataya ezakoriando na makaposa litaporama katata rikaposititi.
Koshikipiri mara mama sakata iriando koshikipiri mara mama mama ikando koshaka para mama mama nashindana nao kwa damu Yesu Kristo. Indu koshaka para mama induruka para mama mama indru sekepiri mara mama imarakate rimarada mama kapa yendo kosekepiri mama yanduruka para mama yende maka para mama yendo kosaka pa yanamaka para mama. Kila hali ya hewa iliyotengenezwa kuharibu maisha ya mtu leo kwa jina la Yesu yanamaka pana mama ikamanamakapa vita iliyoinuka erikapa rama shapi rada rama kapa yendekepena mama mama yenduruka pana mama yenemaka pana mama na achilia moto andoko sekepena mama imandoko sakapa erimana mama eriamana makapa mama eriamana makapa eriko sakapa eramando kapa eramana mama eriandoko sikepena mama eriamana makapa ikamandruka panama ikamana makapa yendoko sakapa yendema kapanama yendoko sakapa yenduruka panama yendema kapanama. Achia njia zao, achia maisha yao, achia hatua zao, achia wito wao, achia kazi zao, achia biashara zao, achia, achia, achia shekeperama shemendema kapa yendoko sekepe yendema kapanama ikamandurukapa ikamanamanama yemendema kapanama yendema kapanama ikamandurama yanamana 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 rama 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 rekepe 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 rekatata rekepe remanamakapa yenemakapanama eriamanamakapa ikamanamakapa ikamandokapa eriamanamakapa. Nafungua hatua iliyocheleweshwa eriakapanama wito uliopindishwa yenemakapanama hatua ya mtu iliyopindishwa, ndoa ya mtu iliyopindishwa, kazi ya mtu iliyopindishwa yenemakapanama yanamakapanama biashara ya mtu iliyopindishwa yenemakapanama yendokosakapa ikapa rama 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 shemende kapa shando kosapa shende makapa ikepe remanda kapa eriamanda makapa eriamando kopanama eriamanda makapa. Kwa maana imeandikwa, Bwana atakulinda na mabaya yote katika jina la Yesu. Kila mabaya yaliyotengenezwa yandokoshekepe yanamakapa yendokosakapa imanamakapa ikepe rama eramanamakapa eriamandurukapanama ikamandirikapanama yandurukapanama eriamanamakapa Eriamando kosekepe eriamanda makapa eriamando kapanama. Kwa maana imeandikwa, Bwana yatangua mashauri danganyifu, mikono yao isipate yatimiza makusudi yao. Kila makusudi ya bara, makusudi ya hatari, makusudi ya magonjwa, makusudi ya laana, makusudi ya mikosi, leo kwa jina Yesu eriamanda makapa, naondoa, naondoa kwa jina Yesu yanamakapa, roho ya mauti, roho ya bara, eriakapa erama erama erakapa eriamandurukapa eriamandamanama ikamandirikapa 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 ikamandurumama imandurukapa mama yendamakapa mama yendurukapanama yendurukapanama imdurumama ikeperamama eriamandamakapa erando koseke peramandurukapa eriamandamakapa ikamandirikapanama yendokoseke penama imundukapanama yendurukapanama yendekepenama erikamanamakapanama yendokoseke penama yennemanama mama yendurukapa yennemakapanama erikamandamakapa ikamandokapa iyandokpanama ikamanamakapa. Kwa maana imeandikwa, Bwana atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo kwa damu ya Yesu. Erikapara iyandokapa yendekeper yendokapa yennemakapa yendokosekepe imara ima yesa eramamama eramanduru eramanamama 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 eranamakapa Paramama erikosekepe enemakapa endokoshekepe yanamakapa. Kila mitego iliyotegwa njia panda yandokoshakapa, mashuleni, mashambani, kazini, yandokoshekepe, mitego yote, mitego ya magonjwa, mitego ya mauti, mitego ya bara, mitego ya kuharibikiwa, leo nategua kwa jina la Yesu. Shanda kapa shekepe shata sheto shekepi rama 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 na mama ekepe remanda kapa endoko shekepe yandro kapa rama kapa imindiri kapa yendoko shekepe yanama kapa yendokopo imendekepe remandi kepe remanda ikamanda mama ikamando kapo eriamando kapa nama ikamanda mama ikamanda makapa erikopo shapa yashakapa yakapa imondo kapa mama ikamanda kapa ikosekepe erikapa mama erikosakapa pasua shakapa mama erikamanda kapa yandoko sekepe erikapa sapa erikapa ekepe rekeperema ikosakatara ekepereto ekepirika ekozata zekepe rakapa ya shekepe mama mama ikosakapa eresa ekapa ya shakapana mama pasuyo shakapana mama ikepere mama ikamando kapana mama ikamanda mama ikamanda makapa ikosakapa yanamakapa yandokosekepe yandrukapana mama ikepere mama ikamando kapa ikamanda kapa ikeperaba yakapa yendokosapa iminimini kapa imana mama mama yandakapa yendekepe yendakapa yendokopo yenemakapa ikamandobo pasua pasuyo ekapa ekosekepe.